Hey yo, what's good? This is E Trending ya Rick Media kama kawa wiz kama kawa. Special thanks ziende kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15 ikiwa ni simu mpya kabisa kutokea Tecno, kamera fulani hivi fresh, lakini pia kioo kikubwa sana kwa ajili yako. Hiyo ni Tecno, kwa inabidi ufanye oya oya kuweza kuipata sasa hivi kwa sababu ni simu fulani fresh sana kwa ajili yako, na wao wamejoin nasi kwenye E Trending ya Rick Media. Lakini pia big shout kwao Dropzone Technology kwa sababu hawa ndio wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za kisasa kabisa kwa ajili yako. So check nao kupitia Instagram wanatumia Dropzone TZ. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera ni mnyama mkali sana anaitwa Rick TZ. And here we got IBRAAH leo kwenye E Trending ya Rick Media. Oi, what's good?
Ko fresh bro.
Bana mzuka?
Mzuka sana.
Kama kawa bana. Bana hongera sana bana kwanza kwa Steps EP, naona hatua zinakuwa kubwa pia. Kenya tunaongoza na nini. Hongera sana mzee.
Asante bro.
Haina noma, hem tuanzie hapo. Niambie ni ugumu gani ambao msanii anaupitia katika kuandaa EP kwa watu ambao hawafahamu pia. Inaweza kama mtu anaona kwamba EP imetoka na nini lakini anachukulia easy tu na vitu kama hizo.
Ugumu ambao unaupata ni kwamba inabidi ucreate kitu, sababu unajua utoe ngoma moja, unatoa ngoma nyingi, ucreate kila ngoma iwe na uzito wake na iwe ya tofauti pia, zisiwe ngoma za kufanana fanana. Huo ndio ugumu ambao mimi nauona.
Okay. Steps EP imechukua muda gani mpaka kukamilika?
Imechukua muda mrefu kidogo sababu ni nyimbo za kitambo, kuna nyimbo za kitambo, kuna nyimbo za sasa hivi. Sababu nilikuwa na nyimbo nyingi ambazo ziko ndani, kwa nilipokaa na management, nilipotoa ngoma ya kwanza nimekubali, nikatoa sawa, wakaniambia bwana sasa hivi inabidi utoe EP. Kwa so wakachukua, nikawapa ngoma zangu, wakaangalia ngoma ambazo zinafaa, nikamwambia bana hii na hii itakuwa vizuri zaidi zikitoka. Ila walipokaa tena wakaangalia wakaona kama, sababu mimi nilikuwa nimeshafanya ngoma zote, nimemaliza verse mbili ngoma zote. Wakaniambia sasa ukifanya peke yako EP itakuwa ina tofauti sana, yani itakuwa kama unaweza ukamboa mtu akikusikia sababu atakuwa anakusikia wewe tu muda wote. Kwa nikamwambia sawa, kwa management ikakaa ikanitafutia connection, nikafanya na wasanii hao ambao umeona Joeboy na Skiibii, na pia nikafanya na brother yangu ambaye ni Harmonize. So if
Okay. Yeah, hilo pia nilipenda kutamani kulijua pia kuhusiana na selection ya collab kwamba hii ifanyike na huyu, huyu awekwe humu, so ni management kwa ujumla.
yeah, ni management.
Okay. Ngoma ambayo inateka sana feeling kwako wewe mpaka sasa hivi ni ngoma gani? Najua kila mtu anakuwa na machaguo yake na nini.
Wandoto.
Kwa nini Wandoto?
Kwa sababu ni ngoma ambayo ina manunguniko, ina hisia za kimapenzi, yani za undani zaidi mimi kwangu mimi naona, japo zote nimeandika mimi, ila naona kama
Okay. Na hii ndo ile ngoma ambayo iliingia mbadala wa ile ambayo kwa kwenye list ya kwanza wakati una tease. Kulikuwa na kipi behind hapo?
ndo hiyo ngoma ambayo niliona hii ngoma sio ya kuiacha. Kwa nikaona hii ngoma bora tutoe hii ikae hii hapa. Kwa sababu nilikuwa naipenda pia, nilikuwa na mapenzi nayo, kwa nikaona ikae hiyo.
Kuna historia yote ambayo inarelate labda maisha yako halisi kwenye Wandoto?
Hapana. Ni feeling tu.
Haina noma bana. Hofu zaidi ya kukutana na wasanii wakubwa Joeboy, Skiibii na nini, ilikuwaje wakati tunasema tunafanya ngoma moja?
Kikubwa nilikuwa nawaza ni kwamba Skiibii au Joeboy ni wasanii ambao wameshasikika kwa muda mrefu na wana muziki mkubwa pia. So nilikuwa nawaza sababu mimi ni msanii mchanga ambaye natoka sasa hivi, nilikuwa nawaza je, kitu changu ambacho naenda kufanya nao kitapokelewa vipi, kitakuwa na uzito gani? Ila so nashukuru Mungu so far mambo yamekaa sawa na watu wameipokea vizuri, EP inafanya vizuri. So nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mfumo wa kurekodi audio na nini ulienda kwa style ipi na ilikuwa ni kipindi gani? Sababu sasa tunafahamu kwamba kuna hizi na hapa na nini, ziliendaje ni mfumo wa kurekodi zile audios?
Kiasi kulikuwa na ugumu. Mimi nilikuwa nisharekodi nishamaliza. Kwa hiyo waliposema tunatoa verse ya pili na hapa watu wa rekodi, walikuwa na ugumu kidogo sababu ukizingatia mimi ni msanii ambaye hawajawahi hata kunisikia hata nyimbo 3 4. Kwa so nashukuru Mungu akawapa moyo wa imani, wakaniamini, nikafanya nao ngoma. Mambo yakakaa sawa.
So project kwa zinatumwa na wenyewe wanatuma au mlikutana pamoja studio mkafanya kazi?
Zilikuwa zinatumwa. Yeah.
Sawa sawa. Tuzungumzie kidogo One Night Stand ikiwa ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli kabisa imeshika kundi kubwa la watu. Mi kuanzia audio nilipenda pia na video nayo imekuja pia kufufua mengi pia. Share nasi ule ugumu uliokutana nao kufanya kazi na boss.
Ugumu niliokutana nao kufanya kazi na boss, kwa sababu ukizingatia Harmonize, Tembo kama Tembo ni msanii mkubwa sana. Sio ndani tu mpaka nje. So ukubwa niliokutana nao ni kwamba unapofanya kitu na msanii mkubwa na wewe inabidi ujivike ukubwa. Sasa kule kujivika ukubwa kule ndo kulinitia sana ugumu, yani kwamba nijivike mimi hata kama naimba na msanii mkubwa najua lazima atanizidi, kunizidi lazima atanizidi, lakini sasa sinizidi pakubwa sana ili ngoma yangu nayo ikae. Yeah.
Okay.
Tuanzie sasa kushare hapo. Tuanzie kwenye audio making then tutaenda kwenye video. Kwenye audio ugumu ulikuwaje ukizingatia kwamba mlikuwa wote studio na nini, na mbali na kuwa boss mmeshakaa kama washikaji kwa muda mrefu pia. Ugumu ulikuwaje hapo kuanzia kwenye audio?
Unajua kakaangu Harmonize kama Harmonize anapenda kushare vitu sana. So sometimes unaweza kuwa studio hatufanyi kitu, lakini anaweza akaja akakuuliza kitu, bwana mdogo wangu hebu nishauri hichi kitu kikoje. Kwa so napenda sana sababu anapenda kuniuliza kitu na ana imani ya kwamba huyu anaweza akanambia kitu. Kwa hiyo kile kitu kika kinanifariji sana kutokana nimekaa naye sana muda mrefu studio, so kufanya kazi haikuwa ugumu sana kwa sababu unajua unapokaa wasanii kama wasanii. Ya tukiweka mbali ukaka, ni kaka yangu pia ni msanii mwenzangu, kwa so mnapokaa lazima kuwe na hili na hili, kwa haikuwa ngumu sana kwa sababu ni brother yangu.
Okay. Kwenye video pia kuna sehemu ambayo labda unakumbuka ambayo unasema da, hii kweli imebaki kama moment kwenye video making ya One Night Stand.
Sijakuelewa vizuri.
Kuna sehemu yoyote yani kwenye video ambayo ilikuwa ngumu labda ikaleta changamoto ama ya kufurahisha pia ambayo bado naikumbuka na si mbaya pia ukashare na watu kupitia Rick Media?
Sema bana nifurahisha bana ni kwamba kuna scene moja hivi tulicheza. Jeshi amechukua demu wangu afu ameenda amejifungia naye chumbani, kaenda nikafungua mlango ili nikamchukua. Afu akanambia, akanikonyeza ni kama oya ondoka bana, sasa tumalize. Koda alivonikonyeza vile nilicheka sana.
Ilikuwa na uhalisia hiyo.
Nilicheka sana, nilicheka sana, nilifurahi sana.
Noma sana. Haina noma bana. Kwa faida ya watazamaji wa Rick Media, ningependa kufahamu Harmonize ni mtu wa aina gani mnapoingia katika swala zima la kazi?
Harmonize ni mtu ambaye yuko serious na kazi, ni mtu ambaye anapenda kitu kizuri siku zote. Ukikosea anakuambia mdogo wangu hapa umekosea, ukipatia anakuambia mdogo wangu hapa umepatia. Yani panapostahili kukupa sifa yako anakupa sifa, na panapostahili kukukosoa na kukosoa. Angalii kwamba tuko katika wakati gani, kwamba sisi muziki ni biashara ujue. So anahitaji kufanya kitu kizuri ili muziki wangu uzidi kwenda mbele zaidi. Sio mimi IBRAAH nifanye mimi tu kama mimi, hapana. Siwezi kufanya kitu afu kikapita juu kwa juu, hapana. Lazima kifike kwa brother, sababu yeye amepitia mambo mengi, amekutana na vitu vingi, kwa so yeye anajua vitu vingi kuliko mimi. So napenda hicho sana kumshirikisha yeye bro, na yeye ndo ananipa mchango mkubwa zaidi. Sasa nikasema yeye ndo mchango mkubwa kuliko watu wengine wote walionizunguka na management, kwa sababu management haihusiki sana kunishauri kwenye muziki, labda hapo fanya hivi, hapo fanya hivi, hapana. Ila bro ndo yeah.
Sawa sawa. Haina noma bana. Kwa mujibu wa Harmonize ni kwamba tayari mna video 4 mkononi. Umeona eh? Tayari ambazo ziko kamili kabisa. Ni kweli?
Ni kweli.
Ziko tayari eh? Sasa inabidi zilifanyika kipindi gani ambacho kimetuweka kwenye utata kidogo? Na nasema kwa vile tumekutana na mhusika mwenyewe aweze kufafanua pia.
Mimi nyimbo zangu kama nilivyoweza kukuambia, nyimbo zangu sio za jana, sio za juzi. Nyimbo zangu ni za kitambo. Kwa hiyo nilipata bahati ya kufanya hizo video. Zipo kwa muda wote. Management ikisema bana tunaachia video nyingine, hata leo sio ajabu ukatoka hapo ukafika huko kukutana video, so sio mbaya.
So ni nyuma ya pazia mzee. Kumbe mambo yote yanakuwa yanaendelea IBRAAH kitambo yani ishafanya. Na ilikuwaje? Uliruka ukaenda kwao, ulikuja Bongo, ilikuwaje? Kwa mfano kama kina Joy Boy na nini?
Tulibahatika kufanya, tulikutana sehemu tofauti tofauti ya. Yeah.
Haina noma bana. E bana, IBRAAH ana limit yoyote ya kufanya kazi na wasanii? Labda tunafahamu kwamba kuna hivi na hivi. Kuna limit yoyote unapokuwa unataka kufanya kazi na msanii kwamba IBRAAH anatakiwa afanye kazi na wasanii hawa hawa isipokuwa huyu na huyu?
Hamna limit, ila management tu itambue kwamba nataka nifanye kazi na mtu fulani basi. Sio kitu kikubwa.
Zile changamoto za hapa na pale labda za kusema kwamba hivi na hivi, labda mambo ya hivi na hivi hayakulimit kwa namna yote na wala ufungane nayo.
Yeah.
Ningependa kufahamu changamoto ya watu labda wasio na maelewano. Tunafahamu kwamba hizi fan base ambazo zinatengenezwa na viongozi wetu, kwa mfano bosi wako Harmonize, umeona brother, lakini pia kuna changamoto ambazo zipo za watu ambao hawaelewani naye, labda unapohitaji kufanya nao kazi, umewahi kuface changamoto yoyote unamhitaji mtu kufanya naye kazi, lakini kwa sababu ya mahusiano fulani ambayo sio, labda akaamua kukuzimia data na vitu kama hizo?
Bado kwa Bongo sijatafuta mtu ambaye kufanya naye collab, kwa sababu ukizingatia mimi ni msanii ambaye nimetoka sasa hivi, nahitaji Watanzania kwanza wanisikilize kwa muda mrefu, waelewe kwamba na kitu kweli. Ya, kwa hivyo bado sijaanza kutafuta mtu, ila kitakapofika wakati tutatafuta mtu tutafanya naye, na ikitokea mtu akanitafuta, okay, so management tu ajue kwamba IBRAAH anafanya kazi na mtu fulani sasa hivi. Yeah.
Haya bana, changamoto za mtandaoni IBRAAH, uko chini ya Konde Gang na nini, sasa hivi ni moja kati ya brandi kubwa, lakini kila palipo na ukubwa bana kuna changamoto zake, si ndio hivyo? Kwa sababu sasa hivi umesajiliwa mpya na nini, hizi timu za mitandaoni zimewahi kukuaffect kwa namna yoyote, yani ukakutana nazo labda changamoto za watu kukusnitch? Unajua unapo unafanya kitu kizuri pia zinakuwepo mambo kama hayo. Umewahi kukutana nayo kama hayo ya kuletwa na timu pinzani na nini?
Zipo, ila mimi naona zini affect kwa sababu zinanijenga. Mimi unajua mimi ni msanii mchanga ambaye nahitaji kujifunza vitu vingi. Kwa sababu ninapofanya ngoma ukaja ukaniambia bwana hiyo ngoma yako ni mbaya bwana, verse ni mbaya. Naona kama yani unanifunza ili kesho nifanye kitu kikubwa zaidi ili uwe shabiki yangu. Kwa hiyo haiwezi kunivunja moyo na haiwezi kuniaffect kwa chochote. Yeah.
Sawa sawa, tushare kidogo kuhusiana na swala ambalo sasa hivi linatembea sana mitandaoni. Swala la jana limezungumziwa sana. Kulikuwa na ulazima wowote labda ama mipango ilikuwaje ya Harmonize kupandisha video yako kwenye channel yake ya YouTube? Kulikuwa na kipi behind hapa katikati?
Kwa hilo swala video bro, lilivyokaa kwamba ni akaunti yangu mimi bado hawaja monetize vizuri, haijakaa sawa, yani haijasimama njiani, kwa sababu ukizingatia kuna ngoma ambazo nimezitoa zilikuwa zinafanya vizuri na hazijaingia kwenye trendi. So kwa nikamuomba bro, nilipokaa naye nikaona video ni kubwa, nyimbo ni kubwa na nahitaji muziki wangu ufike mbali zaidi na zaidi. So nikamwambia bro, bana naomba bana hii video ikitoka uweke kwenye akaunti yako, kwa sababu nahitaji wafikie na watu wengine pia ambao labda hawaja subscribe kwenye YouTube channel yangu, ili muziki wangu pia uzidi kukua, sababu kuweka video yangu kwenye YouTube ya Harmonize ni kitu kikubwa, sababu Harmonize ni msanii mkubwa, ana watu wengi hivyo.
Okay. Kuna watu wametengeneza hadi vibonzo, wanahisi kwamba wametengeneza vibonzo, huyu kambeba wake, huyu kambeba wake, afu IBRAAH kambeba Harmonize. Nafikiri hiyo ndo perceptions ambayo ilitengenezwa kupitia video yako kuwekwa mule, kwamba design kama Harmonize anapanda katika mgongo wa IBRAAH kuzidi kwenda na nini. So kitu ambacho kimekuwa na perception mbaya, au sio? Kwa kitu kiko sawa ni hivyo, ni kuhusiana na mambo ya kumonetize YouTube channel, right?
Yeah, haijakaa sawa YouTube channel yangu. Alafu swala kulia ni mimi kweli nimbebe Harmonize hivi kweli ina make sense?
Eh? Wambea wamepublish, wamechola vibonzo bana.
Haiwezi kuwa sawa, yani kwamba mimi nimbebe Harmonize kweli? Je, bro, tembo nimbebe mimi kweli?
Eh. Sisimizi kambeba tembo baba.
Nyati ambebe tembo? Sio kweli bwana.
Hatari.
Haiko sawa.
Okay.
Yeah, kwa nilimuomba nikamwambia bro, sasa mimi nahitaji nifike mbali bro, na kama YouTube yangu haijakaa sawa, video hazionekani, nyimbo zangu hazionekani kufika kwenye trend. So nikaona kama kidogo inanipunguzia kitu kwa sababu hawajamonetize vizuri YouTube yangu account. Nikamwambia bro, iweke ikiwa fresh basi. Video ziko nyingi, video ziko nyingi kama ninavyokuambia, EP yangu ina video nyingi, kwa hiyo video zinazofuata nitaweka kwenye YouTube account yangu ikishakuwa sawa. Yeah.
Haya bana, ikitajwa inspiration songs kwa sasa Bongo, zikitajwa tano sitaacha kuitaja Sawa ya IBRAAH, au sio? Na ningependa pia kurudi katika zile zile mambo ambazo zinazungumziwa mitaani. IBRAAH, kuna mistari ambayo inasemekana kwamba imetumika kwa Hamisi wa BSS, pia ikasikika kwenye Sawa ya IBRAAH. Kuna ukaribu gani kati ya wewe na IBRAAH na kuna kipi ambacho kiko behind? Kati ya wewe na Hamisi by the way, na kipi ambacho kiko behind?
Hamisi ni ndugu yangu. Alafu Hamisi ni kijana mwenzangu. So Hamisi kuna kipindi alinisaidia sana. Na kuna kipindi tuliishi mpaka pamoja, sababu mimi nilihamaga Buza nikahamia Kigamboni kwao, nikawa naishi naye pamoja. Kula nilikuwa nakula kwao kwa sababu kipato changu kilikuwa cha kutosha. So kitu nilichokuwa nakifanya mimi Hamisi alikuwa anakisikia. Alafu mimi nimemkuta Hamisi hata kuimba kule hajui, anajua kupiga gitaa tu. Kwa hiyo nikawa naondoka naye naenda naye mazoezini, tunafanya muziki, tunafanya vitu tofauti. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia vibaya. Wewe umeisikia ngoma ya Hamisi, umeisikia ya kwangu. Sikiliza muziki wa Hamisi, sikiliza muziki wa kwangu, nyimbo utakayoipenda.
Okay. Kati ya kuku na yai kipi kilianza?
Alianza kuku bro.
Ambaye ni IBRAAH. Sio eh? Yule alikuwa mpiga gitaa, right?
Yeah.
So ile mistari original kabisa ni ya kwako.
Bro, kama nilivyokuambia bro, yani siwezi kuzungumzia kwamba Hamisi ameiba nyimbo yangu au mimi nimeiba nyimbo yake Hamisi. Ila kama unaona mziki wa Hamisi aliofanya ni mzuri, sisi ni vijana tunatafuta riziki, unaona. Kama unaona mziki aliofanya Hamisi ni mzuri, sikiza mziki wa Hamisi. Kama unaona mziki wangu niliofanya ni mzuri, sikiza mziki wangu. Iva nibaki kuwa Iva.
Okay. Ukaribu wenu kwa sasa ukoje baada ya kutusua na nini? Kila kitu kiko sawa? Mnawasiliana kama kawaida na nini, kila kitu kiko sawa? Sababu Hamisi naye siku hizi amekuwa muongeaji, mzungumzaji wa Insta bana.
Hamisi ni mwanangu. Huwezi kuacha kuongea na mshikaji eti kisa bado hatujafikia huko bana. Na huwezi kuachana na mshikaji eti kisa umetoka. Kwani kutoka kitu gani bro? Kuna maisha ya mziki afu kuna maisha ya kawaida. Hamisi ni kama mtu alikubali wewe unakaa kwao, wewe unakula chakula kwao, afu tena uje kuacha kuongea naye kisa, sio kweli, haiwezi kuwa vizuri. Napiga naye story.
Okay. Utofauti wa maisha ya IBRAAH kabla hajatambulishwa na kusainiwa under Konde Music Worldwide na maisha ya sasa hivi ya IBRAAH baada ya kusainiwa Konde Music Worldwide yakoje kwa sasa hivi utofauti?
Ni tofauti japokuwa sijaanza kuyafikia vile malengo ninayotaka kuyafikia, ila ni tofauti. Yaani kwamba ukipima tu sasa hivi hata nyimbo yangu ya kwanza ulivyoniona na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu nyimbo yangu ya kwanza nilikuwa nimevaa cheni mbili, kubwa na ndogo. Sasa hivi
Nilikuwa nakuja huko eh.
nimevaa tatu.
Hivyo yani maisha yanaanza kubadilika hivyo kidogo kidogo. Nashukuru Mungu, panapo majaliwa mambo yatakaa sawa na mafanikio mtayaona makubwa zaidi. So kikubwa niombe tu Watanzania waendelee kunisupport ili niwe mafanikio makubwa zaidi na makubwa zaidi zaidi ya hayo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa bana. Umegusia cheni, nimependa zaidi. Nilitaka kuuliza mapema nikaona ngoja bana, time ipo au sio? Cheni zako zina thamani ya shilingi ngapi?
Cheni thamani yake anajua bosi wangu ambaye, kwa sababu mimi sina hela ya kwenda kununua hivi vitu. Siwezi kudanganya, siwezi kununua hivi vitu. Mimi sina hela kununua hivi vitu. Kwa bro tu ndo alipoint akaona da, mdogo wangu sasa hivi bana, vaa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi. Sababu mimi mpaka sasa hivi kuvaa bado, hata kujipangia kwamba mimi nataka nivae hivi bado. Kwa mdogo wangu vaa hivi, fanya hiki, fanya hiki, hivyo.
Kuna kitu chochote kwenye cheni yako ambacho kina relate na wewe moja kwa moja, labda kama sign yoyote ile, utambulisho wowote ile, dedication yoyote ile kwa mtu au vipi?
Hapana.
Just urembo tu fresh nini kupoa. Haina noma bana IBRAAH. Watu wanatoka sana kwenye managements kama ambavyo leo umetambulishwa, watu wanakufahamu pia, watu wameshakujua kwamba ni IBRAAH yuko pale na nini. Mwisho wa siku tunaona watu wanakimbia lebo zao mama bana, ambazo zimewafanya wao kuwa watu fulani, zimewapeleka mbele zaidi. Unadhani tatizo huwa ni nini? Tuanzie hapo.
Tatizo nadhani inakuwa ni combination tu, yani mawasiliano yao wao, maelewano yao, sababu huwezi kujua vitu vyao vya undani, sababu hawekagi publish hivi, hawekagi nje ukaona kwamba huyu amefanya hiki, huyu amefanya hiki. Kwa itakuwa ni maelewano yao wao ndio yamekaa vibaya.
So kwa IBRAAH, Konde Music ni sehemu ambayo fresh kila siku na hatutakuja kupata malalamiko yoyote siku za mbele. Tutarajie hilo.
Kikubwa tumuombe tu Mungu atupe subira, sababu matatizo siku zote kwa binadamu hayaishagi, migogoro haishagi. So atupe moyo wa kuvumilia kitu ili tusije tukafikia sehemu mbaya, kwamba kama nikikosea wao wananiambia bwana, hapa mdogo wetu umekosea, fanya hivi, na kama wao nikiona kidogo wanateleza wakubwa zangu nitaambia bwana wakubwa, hapa kidogo umeteleza. Kwa hivyo Mungu atupe subira, atupe imani ya kuvumiliana na imani tutafika mbali inshallah.
Sawa sawa. Neno la mwisho niambie kitu kimoja ambacho kinakuchukiza kwenye mitandao ya kijamii, na kama wapo pia wanakuangalia mashabiki na kila mtu afahamu kwamba hicho kitu kinamkera sana IBRAAH, kama shabiki, kama mtu ambaye anatumia mitandao na anakufuatilia pia.
Kitu ambacho kinachukiza kwenye mitandao ni matusi tu basi. Kwa upande wangu ni matusi tu. Yeah. Ni matusi tu. Siwezi nikachukia comment. Ila matusi kuja kunitukana tusi, huwezi jua kama mamangu anaangalia, yupo kwenye mitandao anaangalia, so haiwezi kuwa sawa. Hicho tu ndo ambacho nachukia.
Okay. Sawa bana, tuambie celebrity crush wako, celebrity crush yule ambaye unamkubali sana wa kike lakini ni nani?
Mimi nakubali wasanii wote sababu wanafanya vizuri.
Yaani yule ambaye unamzimia ni tangu chini ya carpet yani bado hata Konde hajafikiriwa bana, atakutanaga na chinga bana. Yaani wewe unasema da, mimi nikitoka nikiwa mkubwa, tunatumia mimi nikiwa mkubwa hapa fresh.
Mimi sikuwahi kuwazaga huko kwa sababu unajua mtu ukiwa wa chini unawazaga vitu vya chini na ukiwa juu utawazaga vitu vya juu. Kwa nilikuwa niko zangu mtaani, nilikuwa nawaza mtaani.
Bro, kweli kabisa kweli.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unacheka kabisa hii piece yani kwenye video na nini bana, mimi da basi tu, ila nikiwa mkubwa fresh pale.
Hapana, sikuwahi kuwaza hicho kitu.
Okay. Sawa bana IBRAAH, vipi bana? Wamama kuomba nafasi nini kujiweka ama wadada imekuwaje? Sasa usumbufu umeongezeka kwa asilimia ngapi? DM ina jam au vipi? Au haijaongezeka chochote?
DM kawaida tu, ila watu wengi wanaoni DM au watu wazima, mama, kaka zangu, wasanii wenzangu, dada zangu, waga wanani DM kwa kunipa mawazo, kwa kunipa ushauri.
Haya bana, lakini vipi upo kwenye mahusiano right?
Hapana, sina mahusiano yoyote.
Why?
Umri bado hujafikia bado kusema.
Kwani IBRAAH ana miaka mingapi?
Muda ukishafika basi mambo yatakaa sawa bro.
Kwani IBRAAH ana miaka mingapi?
Ana miaka michache tu, miaka kama 18 hivi.
So umri wa mahusiano bado eh?
Bado haijakaa sawa. Ikishakuja kuwa sawa basi mtaona, tutaweka hadharani,
Haina noma bana. Chochote cha kuongea na mashabiki zako kupitia Rick Media wanakutizama sasa hivi.
Kikubwa mashabiki zangu ni waombe kwamba bila wao hakuna IBRAAH, bila wao hakuna mziki wa IBRAAH. Nahitaji support yao sana ili nifikie malengo. So waendelee kusubscribe YouTube channel yangu, wasichoke kuja kucomment kwenye Instagram yangu, Facebook, Twitter pia napoposti, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinanijenga. Kwa kama nakosea wanaambia bwana mdogo wetu unakosea, kama napatia wanaambia unapatia, ili niongeze juhudi zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Haina noma bana. Huyo ndo IBRAAH kupitia Konde Music Worldwide. Tumefika hapa leo kwenye headquarters na tumepiga naye story kibao leo kujua what's popping, what's trending, kujua na mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake pia. EP umesikiliza mambo mengi sana ambayo ameyazungumzia pia. This is how we doing, this is how we get down. This is Rick Media baby. Mimi naitwa Kide the best. Big shout out kwao Tecno Camon 15, lakini pia asante sana kwao Drop Zone Technology. Behind the camera is Rick TZ. We out here.